Endelea na taarifa yetu habari na tunakwenda tunaeleza kwamba wakazi zaidi ya 40,000 wa wilaya ya Karatu mkoani Arusha wanapata maji safi na salama kutoka vyanzo viwili vya maji vilivyopo katika hifadhi ya Ngorongoro, jambo ambalo limetoa fursa kubwa ya maendeleo kwao katika eneo hilo. Jamila Omar anatuarifu zaidi.
Mmoja ya fursa hiyo ni hali ya upatikanaji wa maji safi na salama wilayani Karatu kuimarika kwa kiasi kikubwa kutokana na jitihada za mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro kwa kushirikiana na vijiji vinavyozunguka msitu wa nyanda za juu za kaskazini kuhakikisha wanalinda na kutunza msitu huo ambao ndio wenye vyanzo vikuu vya maji yote yanayotegemewa katika mji wa Karatu.
Robo tatu ya maji katika wilaya hii ya Karatu yanatoka kwenye msitu wa Ngorongoro, na maji haya yanatumiwa kwa mifugo na kwa matumizi ya nyumbani.
Hali ya upatikanaji wa maji kwa upande wa Karatu kwa kweli huko tulikotoka ilikuwa ni shida sana, lakini kwa sasa hivi hili tatizo limeshaanza kuwa linatatuliwa.
Upatikanaji wa maji wa hapa ni mzuri, tunapata maji kwa urahisi sana.
Hata hivyo, mhifadhi mkuu wa mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro Dr. Fredi Manongi anatoa shukurani za dhati kwa wakazi wa Karatu kwa ushirikiano wao na mamlaka hiyo ambao unaendelea kuimarisha ustawi na uwepo wa hifadhi hiyo ambayo ni tumaini la Watanzania.
Ningependa sana kuwapongeza hasa baadhi ya wananchi wa maeneo karibu na mipaka yetu na wengine karibu kabisa na Karatu ambao wamechukua juhudi za makusudi kabisa wao wenyewe kuliona tatizo, na kwa sababu ni wahifadhi wazuri hawa wananchi, wengine wameamua kuweka uzio wa umeme kujaribu kuzuia wanyama hasa tembo na nyati wanapotoka wasivamie mashamba yao.
Takriban asilimia 75 ya maji yote kupitia mradi wa Kaviwasu hupatikana kutoka kwenye vyanzo vilivyopo katika msitu wa nyanda za juu za kaskazini katika eneo la mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro. Jamila Omar, Channel 10.